Mimi nimegombana mpaka na nani huko sasa na nani sasa mdogo wangu Nasibu kwa vitu hata ambavyo havihusiani. Kwa sababu ya nini? Baadaye nikaja kujua ukweli, kumbe hii tunafanya ni 1 2 3. Ndio nikasema hata chui akitaka kutoka alipe tena zaidi ya hiyo hela.
Alipe tu.
Alipe. Alipe dingi. Ile ni biashara. Lipa. Haya mambo ya unakuja kulia kwa Watanzania kuonewa huruma ni uongo kumbe. Hamna kitu chochote. Tulikuwa tunamuonea tu Diamond. Ndio maana mimi kauli kusema Diamond anaonewa. Tunalishwa matango pori, tunamchukia mtu pasipokuwa sasa yani na chuki yote. Chuki ipi sasa? Ile ni biashara dingi. Ni biashara. Mtu kuku unaona yeye katambulishwa wa Diamond. Mimi nitambulishwa wa nani? Mimi nimetoka mwenyewe. Dingi, mimi nilitoka mwenyewe. Sikutambulishwa na mtu wala sijapelekwa na mtu. Kwa hiyo nidhamu, heshima ni kitu kizuri sana kwa binadamu. Nimefanya kazi yangu, nimemaliza, malipo ni kitu kizuri sana. Sawa? Siishi hapa kulalamika, wala sijaje kwako mimi sijui ndo nalalamiki. Silalamiki kwako. Nitaongea, nitaongea, nitaongea na nitazidi kuongea.
Mpaka haki yako.
Umenielewa nadhani? Nitaongea na nitazidi kuongea kwa sababu ile ni haki yangu mimi na ni haki ya msingi dingi.
Sasa kwa sababu tumezungumza sana upande wa haki za H Baba na vitu kama hivyo, watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu H Baba kaondoka Konde Gang kwa sababu gani, siku hizi hasemisemi sana kwa kumsifia Harmonize na vitu kama hivyo, kayasema.
Niseme nini? Nataka hela. Niseme nini kuhusu nini?
Mazuri ya Harmonize.
Niseme kuhusu nini?
Mazuri yake hayo.
Asa mazuri si nikulipa wenzio.
Kwa anatakiwa akulipe.
Dingi. Wewe acha.
Sasa H, watu wameona kwamba H Baba katoka Konde Gang sasa.
Kwanza nikwambie tu. Mimi si wale sijui eti msanii eti akifanya interview anataka alie na kulia Watanzania muone huruma. No, kuna kuact kulia na mtu anaongea kitu ambacho ni fact. Wanaolia wengi huwa ni fake. Wanataka kuwafanya wenzao waonekane ni wabaya, wana fake, miss fake dingi. Silii wala siumbi, naongea kile ambacho ni haki yangu ya msingi. Mnaoonaga wote wanaongea watu afu wanalia, ni wanafiki, ni waongo. Mwanaume huwa alii kwenye unafiki, huo ni unafiki.
Harmonize alilia.
Mimi sijui, atajijua yeye. Unapoongea kwenye haki zako za msingi, ongea haki zako za msingi.
So mbali na show na vitu kama hivyo, Harmonize anatakiwa kulipe shilingi ngapi?
No, hilo yeye anajua. Dingi, kuna ahadi ambazo yeye alinipa mimi, anajua yeye. Dingi.
Hapa kazi seme yeye.
Ushaelewa? Dingi, mimi nikwambie kitu. Mimi nachojua ni kwamba mimi niliondoka pale dingi, sawa? Sio kwa nia mbaya. Nia nzuri tu kwamba mdogo wangu kuna kitu atajifunza, atapiga simu, atasema brother 1 2 3. Alichokifanya sasa, badala aongee na mimi, akaona yeye akiongea Watanzania sasa watamshambulia. Akamtuma Mwigulu Mbanja wa Kigoma.
Mwijaku.
Mimi simjui. Kamseme H Baba vibaya. Yaani wewe ambaye mimi nimekupigania maisha yako, unamtuma huyu aje anitukane mimi? Mimi napigania maisha yako wewe, umesimama leo. Unanitumia mtu aje anitukane mimi, anidhalilishe mimi. Alafu wewe ili Watanzania wasijue ni wewe na kati ndio umemtuma. Nataka niseme tu, ulitumia sio busara wala hekima. Ndio maana leo nimeamua kuzungumza kidogo. Yaani kwenye 100% nimezungumza 10%, bado 90 sijazungumza.
Tumezipata Bongo Touch.
Heshima ni kitu kizuri sana. Sasa yule mtu akaenda kuzungumza kitu cha kipumbavu sana. Eti kwamba H Baba pale alikuwa ni mtu wa kawaida tu ambaye anasubiri kula tu, chakula kikiiva tu yuko sasa na watu wengine. Yaani wewe unamtuma mtu akaseme mimi nilikuwa ni mtu wa kawaida pale, mimi nasubiri kula. Uliambiwa Mwanza chakula hakuna? Uliambiwa Mwanza chakula hakuna? Kama sio dharau nini? Kama wewe umetoka Kigoma, miguru banja, wewe ambaye tu hujitambui, una njaa, wewe una njaa dingi. Mimi na njaa zangu, ni mtoto wa kimaskini, lakini nimeridhika na maisha yangu. Mimi shilingi 10,000 yangu mimi ni ya kwangu. Hata kama sina ni mimi. Msinionee kwa sababu natokea familia ya kimaskini. Unajua maskini wakipata anasahau maskini wenzie. Siku zote anajihisi naye ni tajiri, anataka aende level za matajiri. Dingi, mimi sijawahi kusahau nilikotoka dingi. Ndio maana unaona mimi Mwanza ni home, naishi Mwanza, niko Mwanza, nikienda Dar narudi Mwanza. Home dingi.
Hata kile kidogo nilichokipata dingi, kabla hata sijaenda kwake yeye, nilimpa zawadi mamangu ya nyumba. Ni nyumba ndogo, lakini ni yangu mimi, ndicho nilichobarikiwa, ndicho nilichokipata mimi nikampa mamangu. Usiende kumsema mtu vibaya eti huyo hakuwa lolote pale, anasubiri kula. Kwa hiyo mimi nitoka Mwanza kwenda Dar, nimeenda kusubiri kula. Kama sio dharau ni nini? Unamtuma mtu aende kusema. Inakusaidia nini dingi? Hebu niambie kitu kama hicho. Sio dharau. Yaani kwa hiyo nyinyi wote ile kazi ambayo nilikuwa naifanya pale, nilikuwa nasubiri kula. Alafu kwa chakula kipi sasa? Hamo ni mpishi?
Chef Zuena
Ndio nani? Wa kutoka wapi? Achaneni na mafake fake hayo ambao sijui mnaangalia watu wanakurupuka wanaandika vitu ambavyo havipo dingi. We vipi wewe? Pale watu wanaishi wengine, tuache tu hivyo vitu yani dingi. Sitaki hata kuongea kitu chochote. Nitaongea wakati mwingine.
pale watu wanaishi.
Wewe nikuulize kitu dingi. Ukisema fulani nataka kumfanyia nini na nini na nini, uongo. Kwa nini sisi tulalamike? Kwa nini mimi nilalamike? Kwa nini mimi niongee? Basi nilipotoka pale, wao mawazo yao yote Chibaba anatoka hapa aenda Wasafi. Diamond ndiye anamchukua. Mimi nichukuliwa na Diamond. Mimi Wasafi ni nyumbani. Sio nichukuliwe, mimi pale ni nyumbani. Kwa sababu kabla Diamond hajawa Diamond, mimi nilikuwa naye. Ushanisoma? Ye mwenyewe kipindi anataka kwenda kukutana na Diamond, first time anataka kwenda kukutana na Diamond, show yake ya Mbagala. Mimi ndio nimezama mfukoni mwangu nampa nauli yeye aende kukutana na Diamond.
Harmonize wewe.
Sasa unashindwa kuniheshimu?
Kumbe
Kamuulize Akili the Brain, nenda kwa Akili the Brain. Ni mimi nimemkuta studio kama mdogo wangu, ananiheshimu na muheshimu, tunaheshimiana. Simjui kivile. Kwa heshima ya Pasha, sababu Pasha anatokea Mtwara. Heshima ya Pasha, nikasema ah bwana mwanangu. Dogo anatokea Mtwara huyu. Anaandika na nini na nini, leo bana mimi nimeitwa kule sasa. Mimi nimegombana mpaka na nani huko sasa na nani sasa mdogo wangu Nasibu kwa vitu hata ambavyo havihusiani kwa sababu ya nini? Baadaye nikaja kujua ukweli, kumbe hii tunafanya ni 1 2 3. Ndio nikasema hata chui akitaka kutoka alipe tena zaidi ya hiyo hela.
Alipe tu.
Alipe. Alipe dingi. Ile ni biashara. Lipa. Haya mambo ya unakuja kulia kwa Watanzania kuonewa huruma ni uongo kumbe. Hamna kitu chochote. Tulikuwa tunamuonea tu Diamond. Ndio na mimi kauli kusema Diamond anaonewa. Tunalishwa matango pori, tunamchukia mtu pasipokuwa sasa yani na chuki yote. Chuki ipi sasa? Ile ni biashara dingi. Ni biashara. Mtu kuku unaona yeye katambulishwa wa Diamond. Mimi nitambulishwa wa nani? Mimi nimetoka mwenyewe. Dingi, mimi nilitoka mwenyewe. Sikutambulishwa na mtu wala sijapelekwa na mtu. Kwa hiyo nidhamu, heshima ni kitu kizuri sana kwa binadamu. Nimefanya kazi yangu, nimemaliza, malipo ni kitu kizuri sana. Sawa? Siishii hapa kulalamika, wala sijaje kwako mimi, sijui ndo nilalamike. Silalamiki kwako. Nitaongea, nitaongea, nitaongea na nitazidi kuongea.
Pata haki yako.
Umenielewa nadhani? Nitaongea na nitazidi kuongea kwa sababu ile ni haki yangu mimi na ni haki ya msingi dingi.